Tumekutanika hapa kwa lengo la kujengeana uwezo kuhusu utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, na nipende tu kusisitiza kupitia mafunzo haya, ni vema kila mmoja wetu kuwa na usikivu, kuwa wadadisi, tujifunze na tujadili masuala yote ya msingi ambayo yataweza kutolewa leo, ili basi tutakapotoka hapa twende tumekuwa wapya. Najua tuna yale tunayajua, tutaongeza na haya mengine ambayo tutayajua leo, ili utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku yaende yakaboreke. Uzoefu unaonyesha kumekuwepo na changamoto zinazoashiria au zinazoathiri utoaji wa huduma kwa wananchi katika ngazi za kata, ngazi za tarafa, tunafika hata mpaka kwenye wilaya na hata mkoa. Lakini chimbuko kubwa kwenye mzizi, kwenye shina, ndio tunakuja huku juu kwenye matawi. Kwa hivyo ndugu zangu, warsha hii itatusaidia sana. Kuna changamoto mbalimbali ambazo tunazijua na nyinyi mnazijua katika utekelezaji wa majukumu yenu. Naomba nitoe changamoto chache tu kama ambavyo nimeziainisha hapa. Kwanza, kumekuwepo na migogoro katika utekelezaji au katika utendaji wa kazi kati ya wataalamu na viongozi wa kisiasa na wataalamu wengine katika ngazi za kata au tarafa. Lakini vile vile ufuatiliaji na usimamizi usioridhisha wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kazi zetu. Pia kumekuwa na kutokufuatilia au kutokufuatilia kwa wakati kero za wananchi na wadau katika ngazi mbalimbali. Na ninaweza tu kutoa mifano. Kero nyingi tunazoletewa sisi viongozi zinazokwenda kwa viongozi wa chama zinatoka kwa wananchi. Ni kwamba wananchi wanaona uongozi wa kata haupo, uongozi wa halmashauri haupo, wanapanda mpaka kwa mkuu wa mkoa, wanaenda mpaka kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Kwa hivyo vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo vinatufanya, na hata TAMISEMI ndio wanakuja sasa wanasema hebu tuende tujenge uelewa pamoja. Tukitoka hapa hakuna mtu atakuwa tena na sababu kwamba sikujua wajibu wangu vizuri. Nyinyi ndio kama katibu tawala katika ngazi ya mkoa, nyinyi ndio kama katibu tawala katika ngazi ya wilaya, na maafisa tarafa mkishukiwa hapo kutoka kwa madasi ndio wanaoingia watendaji wa kata. Mambo yote yawe ya zimamoto, yawe masuala ya lishe, yawe mtoto amebakwa na kulawitiwa, yawe wizi na uharibifu wa mali, yawe uzembe na utoro wa walimu, tunao maafisa elimu kata kule, yawe katika masuala ya usalama, kwa maana ya tunaye afisa nani polisi kata jamii. Haya yote ni mambo yetu. Yaani wewe ujichukulie kwamba mimi ni rasi sasa katika ngazi yangu ya kata, mimi ni rasi katika ngazi ya tarafa, nasimamia kata zangu zote. Kwa hivyo majukumu yote yanakuhusu, mradi wowote, hata uwe NGO kwenye kata yako inakuhusu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuende tutoke hapa tukijua kwamba tuna wajibu mkubwa sana.
Programu ya uimarishaji wa mikoa na mitaa imekuja kufuatia tathmini ya programu ya awamu ya kwanza na ya pili kwa kuona mafanikio yaliyopatikana katika programu hizo. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, mafunzo haya ya kuwajengea uwezo maafisa hawa yanatolewa kwa kushirikiana na chuo chetu cha serikali za mitaa Hombolo na chuo cha utumishi wa umma. Mafunzo haya kwa nchi nzima yalifunguliwa na naibu katibu mkuu Bwana Sospeter Mtwale kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi tarehe 6 mwezi wa 6 2023 mkoani Songwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamekuwa yakitolewa kwa awamu kulingana na mapokeo ya fedha zilipokuwa zikipokelewa, na sasa hivi tunaweza kusema tokea alipofunguliwa Juni 6, 2023, leo tuko Tanga Ndio tunakamilisha mikoa yote 26. Na tunamshukuru Mungu na tunamshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kufikia malengo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu tulikuwa tumelenga kwamba kabla ya siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa mafunzo hawa yawe yamewafikia maafisa wote Tanzania.
Mafunzo ambayo yanatujengea uwezo. Kwa hiyo tunakuwa tunaongezewa vitu kadhaa ambavyo tutakuwa tunatuongoza katika utekelezaji wa majukumu yetu kila siku. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kumaliza mafunzo haya tutakuwa tumekuwa imara zaidi katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku.
Mafunzo haya yatatusaidia sana katika utatuzi wa changamoto na kero za wananchi, namna uandaaji wa matumizi bora ya ardhi, uwajibikaji, ubunifu wa vyanzo vya mapato na utawala bora katika jamii.